Tuko naye Muhesh Fatma Barayan ambaye ndo chairperson wa Youth Enterprise Development Fund. Bado uko age ya youth, Chris, eh? Ama umepita?
Mimi kijana wa miaka 22 ni wa kwanza ndo naingia kwa youth sasa. 22 years old. Kwa hivyo inanihusu, inanihuu hii.
Alright. Okay, so tayari tuko naye ndani ya studio.
Yes.
Tutakuwa tunazungumza mengi tu kuhusiana na yale ambao wanafanya katika Youth Enterprise Development Fund, vijana wanaweza kujiinua kinamna gani, na bila shaka tulikuwa tumesema kwamba serikali ni ya mahasla.
Yes.
Je, ni kweli kwamba hawa mahasla wataweza kuinuliwa au itakuwa kinamna gani, Chris?
Na mimi bado sijapata fungu langu, na mimi kijana youth mdogo sana sijapata langu, linakuja lini? Leo niko na chairperson hapa, najua akitoka hapa napata youth enterprise yangu na enjoy something nice.
Tutakwenda.
Kama ni sherehe inapigwa, kama ni investment inapigwa pia.
Alright, nakumbuka pia alivai kiti cha Women Rep katika kaunti ya Mombasa, na naona pia tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na uchaguzi wa UDA. Mama Legit is in the studio. Karibu sana Mheshimiwa Fatma Barayan ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.
Alright, uko salama?
Niko salama na nyinyi?
Tuko salama, tunashukuru, bado hujapata yetu, lakini safi umefika. Kwani iko nini?
Atakueleza Chris utaweza kupata kinamna gani, Chris bwana. Ukisikia mali ya pesa hutaki kudini kabisa.
Kwa sababu mimi kama kijana niko na maono, najua nitainvest na nitajijenga kupitia youth enterprise.
Okay.
Kwa hivyo sasa imekuja, alafu sasa
Yeah. Utaweza kujijenga hapo, na nafikiri tutaanzia hapo Chris tu. Labda tueleze tu Fatma Barayan, kwanza jitambulishe na uwaeleze tu exactly ni nini ambacho mnafanya kwenye Youth Enterprise Development Fund.
Okay, kwa majina ni Fatma Barayan. Mimi ni wakili by profession na vile vile ndio mwenyekiti wa hazina ya vijana Youth Enterprise Development Fund ambayo iko katika Wizara ya Sports, Youth Affairs and Creative Economies.
Okay. Okay.
Kama Youth Fund iliweza kuanzishwa mnamo mwaka wa 2006 na 2007 iliweza kuwa kama state corporation.
Okay.
Okay.
Na Youth Fund jukumu lake ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana kujitafutia nafasi za kazi. Swala ni je, tunawawezesha vipi?
Okay.
Kuwapatia mfumo wa mgao kwa mfumo wa mikopo. Mikopo hii inawasaidia kujitengenezea nafasi za kazi kupitia biashara mbalimbali wanazofanya.
Okay.
Huenda ikawa wako katika makundi, huenda ikawa wanachukua binafsi, na huenda ikawa wanafanya biashara tofauti mbalimbali.
Okay.
Na vile vile kama Youth Fund ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa vijana katika njia yao ama safari yao ya kuanzisha biashara na kukuza biashara kwa kuwapatia mafunzo ya kibiashara, kuwasaidia kuja na mikakati ama mipangilio ambayo itasaidia ile biashara kukua na kuendelea kuzidi kufanya hiyo biashara.
Okay. All right.
As in wazungu wanasema ikuwe sustainable na viable. Na vile vile wakiwa wameanza hizi biashara, tunawasaidia pia kutafuta soko.
Okay.
Je, wanafanya biashara nini? Wako na bidhaa gani? Ama ni vipi wanaweza kukuza hizi biashara kulingana na masoko yaliyoko hapa Kenya ama East Africa ama Africa ama hata duniani.
Okay.
Kwa hivyo hilo ndio jukumu kama Youth Enterprise Development Fund.
Okay.
Na pia vile vile tunashirikiana na mashirika mengine katika serikali na vile vile mashirika mengine ambayo yanahusika na masuala ya kibiashara, uchumi kwa vijana.
Okay.
Ndio.
All right. So mnawapatia training, si pesa peke yake.
Si pesa peke yake, ndio.
Okay. Mnawapatia training kwanza, alafu ndo mnawapatia pesa.
Ndio, tunawapatia training kwanza, alafu ndo tunawapatia pesa.
Okay.
Na tukiwapatia pesa tuna supervise. Tunaangalia pia je, wana hii biashara waliokuwa wanataka kufanya inaendelea vipi? Na iwapo kutakuwa na changamoto zozote, wale officers wetu wanaweza kuwasaidia zaidi kurekebisha zile changamoto na kuhakikisha biashara inaendelea.
Okay.
Na ndio maana katika structure ama katika ile structure in Kiswahili,
All right. Katika hiyo,
katika structure ya Youth Fund unapata kwamba tuko na wafanyikazi katika kaunti zote 47 ambao ni officers wetu, wana engage na vijana kule mashinani, wanaoelimisha ni biashara gani wao wenyewe wanataka kufanya, kuiboresha katika mipangilio na vile vile kuwasaidia kupata pesa na kuikuza ile biashara.
Okay. Okay. So ni bilioni ngapi ambazo ziko kwenye Youth Enterprise Development Fund?
Okay, Youth Fund ilianza na bilioni 5 na mnamo naweza sema 2021, according to the data yenye iko kwa record zetu, ilikuwa ni up to 14.2 billion na hivi sasa imeweza kukua mpaka 15.
Okay. Wow.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Youth Fund, one of the ways of kuongeza huu mgao ni ikiwa tunakupatia hii loan, unafaa urudishe na iko na kiwango cha interest, lakini sio tuko na different type of products na sio zote ambazo ziko na interest.
All right. Okay. Okay.
Kuna group kwa mfano ambayo haina interest, lakini kuna hizi zingine individual ambao tuna charge interest ya 8% per annum.
Okay. Okay. All right.
Yes.
Na Wakenya wanarudisha kweli? Kwa sababu nawajua walifanya ile kitu Hustler Fund, mpaka sasa najua wachache, sitawataja, wako ndani ya studio, sitawataja, hawajalipa kabisa. Wakenya wanarudisha? Ndio swali ambayo tunataka kujua, na nisiporudisha mtanifanyia lini?
Exactly.
Kurudisha nayo wanarudisha, lakini unajua kama vijana tuko na changamoto zetu. Wakati unapewa kitu unatakikana ukitumie kinavyotakikana ili kukuza wewe na kukuza biashara yako na umtengezee mwingine nafasi ya kazi.
All right.
Ndio kama Youth Fund tunapata challenges, na ndio maana wakati mpangilio unakuwa una apply hii loan, lazima officers wetu kwanza wakuwe na mafunzo na nyinyi, uelewe kwanza unachukua huu mgao kwa sababu unataka kufanya biashara, na je, watu wako katika jamii wanakujua ama nyinyi muko katika vikundi ambavyo viko registered, na vile vile wale wazee wa mtaa, chiefs wenu, makanisa, viongozi wanawafahamu?
Very true. Okay. Okay. All right. Okay. You know. Yeah.
So we are trying to tunajaribu pia kuleta ile umoja katika society kuhakikisha kwamba tunaangalia vijana wetu wanakuwa whatever project wanafanya ama biashara yote wanafanya wanarudisha. Lakini ndio kuna wengine ambao unapata kwamba wanasumbua sana kurudisha, lakini kile tunachofanya ama ile action tunaochukua ni kuwa tunajaribu kuwaelimisha umuhimu wa hii hazina, ni kuwa ni wewe ufaidike kupitia biashara, ujiendeleze na upate kurudisha, ndio kijana mwingine aweze kufanya nini?
Okay. Kufaidika pia, ya.
Kufaidika. Yes.
Okay.
Okay, lakini so far ile percentage ya kurudi imefikaje?
Okay, inategemea katika kila kaunti, kwa sababu unapata katika kaunti zingine, constituencies zingine ziko almost 80% in terms of kurudisha.
Okay.
Kama vile naweza, kama unaweza niruhusu niangalie tu hapa data yangu na kupatia mfano.
Tuangalie constituency ambayo inatuangusha, county.
Okay, let me give an example of Mombasa.
Hawarudishi.
Likoni, Likoni.
Yeah.
No, wanarudisha, lakini I expected that yani at least watarudisha zaidi.
Yeah. Okay.
Kuna constituency kwa mfano Likoni.
Likoni ya Mama Mishi, eh?
Likoni unapata kwamba recovery is just as at 64%.
Okay.
Pengine kwa mfano not bad, lakini they can do better compared to the other constituencies.
64 not bad, eh? Not bad. Okay.
Okay.
Kwa mfano niende Makueni County. In Makueni County utaona kwamba the least constituency yenye recovery kidogo naona iko chini, though wanajaribu, ni Kibwezi East.
Okay.
Wako na percentage ngapi Kibwezi?
Umeona? So 76%.
Ah, Wakamba wangu wanajaribu.
So unapata kwamba kila county inategemea na kila constituency inategemea. Kuna wengine recovery iko sawa, kuna wengine vijana wanasumbua, lakini bado tunaendelea kuwaelimisha kujua kwamba ni muhimu kwamba wao warudishe ndio wengine wapate kufaidika.
Okay.
Wapi wanarudisha sana?
All right.
Wapi wanarudisha sana tu ili tuwaige?
Ili muwaige.
Yes, tueleze sehemu ambayo tunaiga alafu sehemu ambayo tunafaa tu kuepuka kabisa.
Ah, okay.
Yes.
Ninaweza sema ile kaunti ambayo inarudisha sana, tuko na Embu County.
Okay.
Most of it utapata kwamba kama kuna Embu, like for example in Runyenjes,
Yes.
Runyenjes sawa, constituency wako at 99% recovery.
Mount Kenya.
Ah, that's
Na
Bado wajuba.
amazing.
Tharaka Nithi pia haiko vibaya vile, naona unaona pale Tharaka 94% recovery.
Alright.
Yes.
Na kando na kwamba Chris, kuna wengine ambao wanarudisha, lakini pia kuna kaunti zingine hawachukui kabisa.
Ndio. Kuna county.
Oh, kuna wale hawana haja kabisa.
Kuna wengine hawana haja kabisa.
Huko sasa ndo tunafaa tushuke mimi na wewe.
Sijui ni kwa sababu ya kwamba hawana haja au they don't have this information.
Ni wapi huko?
No, actually the information is out there.
Okay.
Lakini unapata most of the counties that for example zenye ziko populated na the Muslim community, especially northeastern na coastal part, utapata kwamba intake kidogo haiko sawa.
Okay. Okay.
Na tunajitahidi kwa sababu sasa nilipoingia uongozini, Nilisema kwamba tulishauriana na bodi yangu, tukasema tutasaidia vipi, na mimi nikasema Waislamu kwa sababu kuna principle ya kuwa hauchukui riba, yani interest.
Okay. Yeah.
Haram, haram.
Kwa hivyo tutaweka kitu tunasema a product yenye iko sharia compliant.
Yes, yeah.
Okay.
Okay.
Kuna vile najua nikianza hilo darasa la sharia law na kuchukua na biashara ni kubwa sana, but I think that's a story for another day.
Yeah. Okay.
Yes.
Lakini kiufupi, kwa mfano kama Mandera County, unapata kwamba ile intake iko kidogo sana, around 6 million, na pia the recovery is at 41%.
Yeah.
Ukiangalia the other constituencies pia katika Mandera, kuchukua kwao iko bado iko very low, very very low. Kwa mfano kama Mandera South it's just 3.8 million, so bado tunajitahidi kuangalia, lakini huwa tunaenda tukiwahamasisha kwamba si lazima uchukue individual, munaweza chukua group na group haina interest.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Na hizi mnapatia individuals for the loans ambazo ziko kwa Youth Enterprise Development Fund, mnapatia individuals au lazima iwe ni group?
Nimesema uko na option ya kuchukua individual na pia vile vile mkikuwa kwa kikundi.
Okay. Ah, okay.
Ndio.
Na nani ako eligible exactly kuweza kupata hizi loans?
Okay, for you to get the loan, katika policy zetu na vile vile pia katiba ya Kenya,
Hapo sasa.
Okay.
18 to 34 years. Lakini sana tunapata maswala, je, hawa ambao wamepitisha umri ya 34 wako 35, 36 ama huko kuendelea.
Kina Zuli hapa.
Katika credit policies zetu tumeweka an exception whereby as long as uko katika kikundi, the only way unaweza kubenefit ikiwa umepitisha ile umri 34 years, ukikuwa kwa kikundi ambacho 70% ya leadership ni vijana na wewe ukwe kama member, that is how you can benefit.
Okay.
When I say 70% of leadership, I mean pengine chair, treasurer, the core committees of that group, they must be youths within 18 to 34.
Okay. Alright.
Yes.
Na let's say labda tumekuja tukachukua loan, tulikuwa tunataka kuanzisha biashara na kama unavyojua Mheshimiwa Fatma, ni kwamba saa ingine unaweza mambo yanaweza siende vizuri.
Biashara inachomeka kabisa.
Biashara inaweza kuchomeka. Sasa labda tumekuja tukachukua mkopo na biashara ikachomeka, mtatusamehea?
Okay, that is why ukiwa unachukua hii mikopo yetu, we make sure that we insure your loans.
Alright.
2% of it goes to insurance, yeah.
Okay. Okay.
So that ndio kwa sababu tunajua biashara anything can happen, nature, things can happen. Ndio ikiwa umechomokea tunakusaidia ni vipi unaendelea na ile biashara, na vile vile ikiwa muda wako pia umefika wa kulipa na haujamaliza na imesababishwa na kuchomekewa kwa biashara, tunakupatia muda.
Okay. Okay.
Na si hivyo pia, hata yule ambaye hajachomekewa, unajua vijana wanaogopa kuwa mimi nitachukua hii pesa, lakini baada ya ile time nimepewa kulipa nitamaliza. Sisi tunachofanya ni kuwa tunawapatia vijana fursa.
Okay.
Kwa mfano umechukua mkopo na unapewa grace period ya 3 months, miezi 3 ya kujipanga kwanza biashara ianze kusimama vizuri.
Aha. Ya kujipanga kwanza, okay. Okay.
Baada ya hapo unalipa, na we are very flexible.
Naam.
Ikiwa kwa mfano miezi 3 imepita, mwezi wa 4 umelipa, pengine unahitajika kulipa 10,000 kila mwezi, mwezi wa 4 umelipa, wa 5, wa 6 umeshindwa, huu wa 7 ikiwa umepata zaidi unaweza lipa.
Okay. Okay.
Na kwa mfano imefikia unafaa kulipa by the 12th month, lakini imefika na haujalipa, tunakupatia fursa ya kutuweza kutuandikia ili tuweze kukupatia time zaidi ya wewe kulipa.
Okay. Aha. All right. Okay.
Yeah.
Jamani, nafurahia vile we you sound so understanding. I hope maofisa wako pia wako very understanding and very polite kama wewe, kwa sababu hao majamaa wa madeni wanakuanga, wewe utalipa ama ulipi boss?
Kama mimi tu, kama mimi.
Eh.
Tutachukua kila kitu sasa hivi.
Okay.
I hope wako understanding jinsi ulivyo understanding.
Very understanding.
Wakikuja kwangu next time naambia najua na chairlady jamani.
Mimi hata nitawaambia wakuelimishe kwanza, because nimekusikia kabla tuanze unasema unachukua kupiga sherehe ama, and that is where you go wrong.
Muniwache. Piga biashara alafu biashara ikijipa sherehe.
Hii si pesa ya sherehe.
Si pesa ya sherehe.
Si pesa ya sherehe, Chris, ieleweke.
Oh.
Sije mnaweza enda kuchukua loans mkasema kwamba unapiga sherehe hapo.
Si ni pesa yetu lakini si ya serikali. Wewe unajua vile watu walichukua huduma nini ile ingine Hustler bwana, wakisema si ni yetu hii.
Ya Hustler Fund.
Hii ni serikali inatupa shukrani. Unajua ndio attitude ya Wakenya jamani. Serikali ni yetu, pesa zetu, acha tukule.
Okay.
Lakini at least now it makes sense kwamba hii ni ya kujikuza kibiashara.
Yes.
The highest amount labda au the least amount ambao mnapatiana kwa Youth Enterprise Development Fund ni exactly how much? Maanake pia lazima tuangalie kwa mfano Chris akizungumzia mambo ya Hustler Fund. Ulipata ngapi, Chris?
Shilingi 1300.
Hiyo ilikuwa utaanzisha biashara ya?
Hiyo ilisaidia wakati huo.
Ilinisaidia wakati huo huo.
Yeah.
Yes.
So manake the conversation ambayo ilikuwa ikiendelea ni kwamba most of the guys, manake president akija na hii mpango, ilikuwa ni kwamba this money unaweza kutumia angalau ukaanzisha kitu.
Ndio.
Kumekuwa na success stories of course kupitia kwa Hustler Fund, lakini kwenye upande wa Youth Enterprise Development Fund personally nilipatiwa 800 bob kwa Hustler
Kwa hasa
Kwa
Fund.
usio na wasiwasi, hata rais alipata 500.
Hustler.
Mimi unajua mimi nilipata mingi, kwa hivyo uko sawa. Wewe uko sawa, usio na wasiwasi.
So the highest amount na the lowest amount ambayo mnapatia kwa vijana pale, na is it viable? Yeah, kwa sababu 800 honestly taanzisha biashara gani ya shilingi 800? Yeah.
Unajua, wacha kwanza nianze kwa kusema kuwa the lowest amount tunapeana kama youth fund is 100,000 and the maximum you can go is up to 20 million.
Oh, okay.
Ay,
Wow.
Sasa tukiangazia masuala ya Hustler Fund na Youth Fund, there's a huge difference
naipenda. Okay.
Yes.
because Hustler Fund deals with micro, ndio maana unapewa 800, 3,000, but Youth Fund, it is SMEs.
Okay.
And then again sisi tunapeana training, tunawasaidia kutafuta soko. So but Hustler Fund is doing a good job. Why? Nyie mnasema mumepewa 800, 3,000, hamwezi fanya kazi. It's because you lack planning.
1300.
It's because you lack planning.
Okay, you lack planning, Chris.
Unajua kule kwetu, yes,
You lack planning.
Wewe basi 800 yako uli invest wapi Saita?
ukipata, na ndio maana munahitaji watu kama Youth Fund kuweza kuwasaidia kuwaelimisha, ni hata the little you have unaweza anza nayo biashara gani.
Yeah. All right.
Wajua shilingi 800 ama hata kwa mfano hiyo 1,500 unaweza anza kuuza mayai.
1300.
Utanunua makaa maybe ya 50 bob, kasufuria pengine uko nako nyumbani, maji ndio hiyo, kuna maji hata ya 10 bob.
Okay.
Mayai zako crate moja ni how much?
Yeah.
350 thereabouts. Unaanza kuuza, you make profit and that is how you grow.
Yeah.
Oh, 1100?
Yes. 1,500.
Yeah.
Hebu advice huyu 800 yake.
Swanga ni kujipanga.
Ni kujipanga tu.
Wewe unajua hujui kujipanga, ndo makosa yako.
Huyu 800 yake itategemea anataka kufanya nini.
Yes.
Anaweza enda pale kwetu, unaweza enda Kongowea pale sokoni, ukaamua unanunua fruits.
Yeah. Na ukauza fruits.
Na ukauza. Unaweza amua mi sasa hii 800 yangu acha tu ni deal na pineapples.
Okay.
Unaenda unanunua pineapples, unajua venye tunazichonga, unauza 10 bob, 10 bob, na uko mbali.
Very true. Very true.
Kwa hivyo wewe serikali ilikuona kabisa wewe ni mtu wa fruti fruti.
Yeah.
Mimi ikaniona kabisa ni wa mayai. Pasua.
Kuna success stories, Mheshimiwa Fatma Barayan, are there success stories ya kwamba,
Yes.
Tell us about them.
yeah, tell us about the success stories ya kwamba kuna groups ambazo umeona kwamba wameendelea, walikuja wakachukua youth fund na they have grown actually.
Yes, there are quite a number. I'll give an example of, for example, last year I was in Kisii and there's a youth who had taken roughly an amount of 2 million. He started his own clinic, lakini sahii amejenga level 4.
No.
Wow.
Tukikuja kule Nakuru, kuna vijana ambao wana deal na building materials ambao waliweza kupata kama 2 million and they are really doing well because they deal with constructions na wanapata kazi. Vile vile kuna wale vijana ambao there's a youth group that owns a company, it's called Chase Hire Limited.
Okay.
Hawa walikuwa wana hire magari, lakini hivi sasa wameweza kupitia Youth Fund kununua magari zao wenyewe.
Okay.
Na vile vile kuna vijana wengi ambao wamekuwa katika masuala ya kuuza hizi biashara ndogo ndogo, tumeweza kuwa empower, wenye wanauza kama ni nguo, wenye wanauza kama wako na duka ya mkahawa hivyo.
Yeah.
So there are quite a number of success stories.
Okay. Amazing.
Na when I took office as chair, nilikuwa jambo la kwanza nataka kuelewa kwamba je, kuna faida kupitia hii, na ndio maana nilikuwa ninaenda nikiangalia kila ofisi na kila constituency ni vikundi gani ambao vimeweza kubenefit.
Okay.
So watu wengi wameweza kubenefit. Kama tu hapa hivi Kasarani, kuna kijana aliweza kupata milioni 5 na akajenga rentals and he's really doing well.
Wow. Wow.
So Youth Fund kuna yani kuna diversity, it's very diversified. Unapata watu wengi wanafanya biashara tofauti na wote wamekuwa successful in different ways.
Wow.
Yes.
Okay, I want to speak for a friend. Eh?
Yes.
I just turned 35 on the 1st of March. Am I eligible?
You're not, but you can.
No, a friend, not me. Me, I'm 22.
Your friend, like I said, your friend can only benefit through a group.
Yeah.
Okay.
Yes.
Okay.
Oui.
Maskini.
70% leadership youths.
Nitampa ujumbe.
Na okay, wakati ambapo we are applying for youth fund, processes ni gani exactly ya kwamba litaenda kwenye social, kwenye mtandao wa kijamii, au do I need to come in person kwa ofisi zenu?
Mchatie.
How do I go about it? Hizo processes ni gani?
You can use either, because tuko na website na vile www.youthfund.go.ke, na vile vile tuko na mitandao.
Okay.
Kwanza pengine unataka kujua hii Youth Fund ni nini, so social media zetu, platform zote zinakueleza, website yetu inakueleza.
Yeah. Okay.
Nimesema kila county tuko na ofisi.
Okay.
Mostly ukienda kwa 47 counties, ukienda kwa office ya youths utapata tu ofisi ya Youth Fund pale, ama pia ukienda kwa ofisi yote ya county government uulize tu ofisi ya youth iko wapi, ukipewa direction hapo utatupata.
Zote 47 counties. All right. Okay. All right.
Wengine wana decide ku walk in to our offices. So wakikuja kwa ofisi yetu, mtu amekuja na concept yake, si ndio? So tunajaribu kusikiza kwanza atoe like hiyo wazungu wanasema proof of concept, tuone kama kweli hii biashara yake ni sawa ama tunamsaidia kumpatia maoni yetu kuifanya ikuwe sawa.
Okay. Okay. All right.
Baada ya pale ndo tunakupatia, tunawapeleka training. Training ambayo unaelimishwa kuhusu masuala ya biashara, kukuja na business proposal, alafu vile vile tunaweza kukupatia pesa uende kwanza sasa uanze biashara, uone kama hii biashara iko viable.
Okay.
Na after we give you that money, we wait, I think, for a month hivi kurudi tena officers wetu kuangalia, je, ni vipi biashara, tusikie changamoto zako. Na ndio pale nilisema kwamba wanarudi kusupervise, kuangalia tu uko sawa ama unahitaji pia maoni zaidi ama tunakusaidia vipi.
All right. Okay.
So that is what happens, that is the process.
All right.
Yes.
Ah, amazing sana. Unazungumza na rais?
Nazungumza naye,
Wewe unatakaje? Tumwambie nini?
wataka tumwambie?
Tukuongezee limit? Vipi bwana? Mtakaje?
Okay. How committed is he na kuhakikisha kwamba vijana katika taifa la Kenya wanajiendeleza? Kwa sababu kama mnazungumza definitely manake wakati ambapo anapiga campaign, Mheshimiwa Fatma Barayan, wakati alikuwa anapiga campaign, mojawapo ya maswala ambayo alikuwa ameangazia ni kwamba kina mama mboga, watu wa bodaboda, yule mtu wa chini kabisa ndio alikuwa tunawainua, na hii ni njia mojawapo ya kuweza kuwainua hawa. Yeah. How committed is he na haya maswala yote?
Very committed. Ukiangalia agenda ya Mheshimiwa Rais upande wa vijana, it is purely job creation among other things, na ni purely kuinua wale grassroot people, wale wa chini kabisa.
Okay.
Na tumeweza kuona kwamba Youth Fund is one of the platforms yenye anaweza kusaidia vijana, na nimepeana mifano mingi kuhusu zile success stories kupitia Youth Fund.
Okay. Yes.
Na vile vile pia in terms of job creation, ndio maana tumeona kwamba Youth Fund ikishirikiana na Foreign Affairs, ikishirikiana na Ministry ya Labor, ambayo ni serikali yote kwa umoja, tunajaribu kutafutilia vijana kazi. Kwa hiyo unapata kwamba kuna vijana wengine yani ni mapenzi yao kufanya kazi nje. Kuna vijana wengine ni mapenzi yao kujifanyia biashara ndo wajitafutilie kazi. So kwa wale wanataka kufanya kazi nje, ndio maana specifically Youth Fund pia tunawasaidia vijana kuwapatia facilitations still in terms of loan, ili uweze, kama kwa mfano unataka kusafiri na kuna maswala ya passport, kuna maswala sijui ya agent fee, yani yale maswala zile facility tunawapatia.
Okay. Okay. Oh, mnawapatia pia hiyo. Amazing.
So tunashirikiana na Ministry ya Labor na Foreign Affairs kuangalia kweli ni kazi gani ziko nje. Alafu kupitia Youth Fund tuna advertise, wao pia wana advertise. Tunaangazia je, hawa wanaenda kufanya kazi kule nje kupitia Ministry ya Labor wana confirm kweli haya mashirika yako compliant, is it safe for the youths?
Okay.
Unaangazia. So ikija upande wetu, the role we play is hawa vijana ndio wanataka kusafiri kwenda kufanya kazi, lakini hawana pesa.
Okay.
So kupitia Youth Fund we facilitate, lakini in terms of loan, unaenda unafanya kazi, lakini yani tunakufacilitate, ukishafika kule unaanza kulipa pole pole.
All right. Unalipa mkopo wa kwako. Alright. Chris, lazima tuzungumzie kuhusiana na maswala ya siasa, na unajua tulijuana na Mheshimiwa Fatma Barayan wakati ambapo alikuwa katika kipute, alikuwa ground, anapigania kiti cha women representative katika kaunti ya Mombasa.
Mkiwa ground.
Ndio.
Akiongelea masuala ya loan hapa hata huwezi jua kama ni mtu alikuwa ground. Hey, hey. Yanga.
So lazima pia tuzungumzie mambo ya siasa in the upcoming UDA elections.
Ndio.
Umesema kwamba utakuwa unapigania kiti cha Chairperson bado. I mean, utakuwa unapigania kiti gani?
Katika UDA grassroots elections ambazo ziko tarehe 22 June, nitakuwa napigania kiti cha representative of women.
Yeah. Okay.
Okay.
Yes.
Amazing.
Katika kaunti ya Mombasa au katika kaunti ya Mombasa?
County ya Mombasa. Na inapokuja majaliwa 2027 nitakuwa napigania kiti cha representative of women also. Yeah.
Inshallah.
County woman member of parliament.
Katika kaunti
Women rep, county ya Mombasa.
ya Mombasa, women rep katika kaunti ya Mombasa. Okay.
Yes.
Hii hauoni kwamba kutakuwa na conflict of interest ya kwamba huku unapiga siasa, huku unasema unatupatia mikopo?
Hakuna conflict of interest.
Okay.
Mimi kwa sababu the way I sound very executive, but I'm an executive chair.
Okay.
Yes.
Oh, okay.
Oh. Hiyo inamaanisha nini exactly?
Kwa sababu kizungu inamsumbua huyu ndugu yangu. Msaidie huyu.
Ukisema
Anisaidie kutafsiri
Mimi nimeelewa.
okay,
Huyu haelewi.
Kiswahili.
non-executive member inamaanisha nini? Umesema I sound very executive but I am a non-executive member. Hiyo inamaanisha nini exactly?
Inamaanisha kwamba, how would I put it? Unajua mimi kutranslate Kiswahili
Tueleze tu na Kiingereza tutaelewa tu.
ni kama yani nimeajiriwa lakini sijaajiriwa na I'm not a public, yani I'm a public servant but I'm not a public, I don't know how well to put it.
Oya, elewa executive na non-executive, mbona tunasumbuana?
Lakini najua umeelewa.
Si, mshahara unapata lakini.
Alafu isitoshe mimi term yangu ni ya miaka 3.
Oh, 3 years.
Na hapa ninapoongea naona nimefikisha nusu.
Oh.
Ni by the time kura zinakuja nitakuwa nishamaliza.
But they're paying you.
So unajua kuna ile mipangilio, kwa mfano vile kama allowances ukiwa kwa meetings hivyo.
Oh. Okay.
Wewe mwishowe kabisa utauliza mambo mengine. Wewe vipi?
Na kwa sababu tunapoelekea kumalizia malizia, na kwa sababu we ni mwanasiasa na kumekuwa na mengi ambayo yameendelea katika taifa la Kenya, kuna wale pia ambao wanahisi ya kwamba serikali ya UDA ambayo unairepresent wanahisi ya kwamba things are going south katika taifa la Kenya, mambo hayaendi vizuri, yeah, na serikali hii ya Kenya Kwanza.
Unajua Zuli, foundation ya kila kitu ni muhimu.
Naam. Okay.
Unajua whether unajenga ama ni mambo ya lowering cost of living.
Yeah.
Na ndio maana nitakupatia mfano. Kuna wakati kuna vijana walikuja kuchukua loan kwetu wakitaka ujenzi wa maduka yao, lakini kuna mipangilio mingi ambayo inakuwa na procedure kama nilivyoelezea.
Okay.
And then the loan was almost rejected, lakini sasa baada ya kuangalia, tukienda kuangalia tulikuwa tunapata kweli they wanted to do a construction of a story building.
Okay.
Na ndio maana unapata ile Mombasa Special Economic Zone, ile imefungua mambo mengi.
Yeah.
Kwanza very good value for tourism, trade, commuters.
Yeah.
So kuna masuala mengi ambayo serikali imeweza kupangilia mipango, na tunajua kwamba wakati serikali ilichukua uongozi vitu vilikuwa vipi, na hivi sasa kuna improvement nyingi sana.
Yeah.
Yes.
So mambo yanaelekea kuwa mazuri zaidi.
Mambo yamekuwa mazuri na yataelekea kuwa mazuri.
Okay. Naona kuna baadhi ya SMS hapa, lakini pia kama ungependa kushirikiana nasi unaweza kutupigia simu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tuko naye Mheshimiwa Fatma Barayan ambaye ndo chairperson wa Youth Enterprise Development Fund, wakiwa wanasema kwamba wanasaidia vijana kuweza kupata hizi loans ili angalau iweze kuwasaidia. Anaitwa Salma Athman anasema hi Zuli na Chris pamoja na Mheshimiwa Fatma Barayan, salimie sana. A good question following the conversation, msalimie sana Mheshimiwa Fatma Barayan, mwambie hata mimi nataka jamani niendeleze biashara yangu. Alright, na tumekueleza kwamba wako katika kila kaunti, so unaweza enda pale kwenye ofisi ya vijana alafu utaweza kufaidika. Hello, good morning. Pole sana, unaweza kurudi tena, nambari ya simu iko wazi kama kutakuwa na swali angalau wakati ambapo tunamalizia ni kupatia hiyo nafasi ya kuweza kuuliza swali kwa chairperson wa Youth Enterprise Development Fund ambaye tuko naye hapa ndani ya studio, Mheshimiwa Fatma Barayan. Anasema hi Zuli, tuko mbele pamoja, tafadhali naomba munihook hapo na Mheshimiwa Fatma Barayan. Tumesema enda kwenye kaunti yako, ofisi ya vijana, utafaidika. Hello, good morning. Alright, tuko mbele pamoja. Thank you so much. Anasema hey, I'm Terry Ann Wanjiru. Okay. Anasema tafadhali I also need your loan So umesema waende katika ofisi zao za county, right?
Yes.
Manake ni kana kwamba hii information kidogo haijawafikia sana vijana wenyewe, au ni kwa sababu wao wenyewe ndo hawataki kufuata information?
Kama vile rafiki yangu hapa amesema nimekuja sasa atapata loan.
Okay.
Unajua hawajitumi kwenda kuulizia ama kukiitwa mikutano kwa ground pia hawaendi.
Hawaendi. Yeah.
Lakini there's no problem. What?
Yeah, vijana shida yenu hii.
Yeah.
Hello, good morning.
Kweli sisi vijana.
Hello.
Morning.
Yeah. Hello.
Ilikuwa
Safi kabisa, karibu sana.
ni Ann kutoka upande wa Nakuru.
Nakuru.
Yeah.
Alright, anauliza Nakuru. Tumesema muende kwa ofisi zenu za kaunti jamani. Hello, good morning. Hello. Right, tuko mbele pamoja. So maafisa wako wa ground ndo wanafaa kuwapatia hii information.
Yeah.
Okay.
Na pia vile vile nimesema ukipitia wakifollow up on our website na social media platforms, huwa tunaweka information zozote zile wenye wanahitaji kujua kuhusu Youth Fund na vile vile masuala ya kazi pia, yeah, wanaipata kila kitu.
Wanaipata hapo. Okay. Wanaipata yote. Hello, good morning.
Hello, swali yangu ni
Eh? Yes, swali yako ni?
sema nimepata kazi abroad, wanaweza nikopesha nikiwa kibinafsi, alafu niwe nalipa mdogo mdogo?
Alright, asante. Kama kuna option ya kulipa mdogo mdogo sawa. Chairperson niko hapa tatujibu.
Hello.
Hello.
Zuli, mambo vipi?
Fiti kabisa.
Uko fantastic?
Niko fantastic kabisa.
Nasalimia mgeni wetu, habari ya leo.
Mzuri. Habari yako?
Huyu ni SMS Photoman Mile 7 Kitale Kapenguria Route.
Yes.
Niko chonjo kabisa. Kwanza nashukuru mgeni wetu kwa kufika katika studio ya Radio Maisha siku ya leo. So at least ametueleza kama sisi mavijana ground tumejua tutafanya namna gani, lakini ye naye asikae Nairobi sana, aweze kutembea kwa hizi counties, afuatilie aone kama kweli mambo inafanyika ground ama hakuna.
Okay.
Na mi naomba kwanza aanze na Trans Nzoia kwanza, akuje Trans Nzoia bas,
Alright.
Man,
alafu mambo itakuwa shwari kabisa. Alafu Zuli,
SMS Photoman.
yes.
We ni kijana kweli, tusaidiane pia hapo pia. Tuelewane. Uko na umri gani?
We Christmas, mimi si ni kijana bana, mimi ni kijana bana,
Uko na miaka mingapi?
niko na 40.
40.
Hai.
Saitan.
Huyu ashapita hiyo age.
Toka hapa bana.
Hello, good morning.
Good morning.
Yes sir, karibu sana.
Unaongea na huyu Elijah.
Yes Elijah.
Sasa mimi nilikuwa na swali yangu. Sasa kama uko kaunti ya Bungoma unaweza pata aje hiyo mkopo?
Okay.
Oh.
Alright.
Na ningependa unisaidie tu na hapo.
Okay.
Alright, asante sana. Kama kwa kaunti ya Bungoma, na nafikiri tutarudilia tena Mheshimiwa Fatma Barayan, angalau wajue wataweza kwenda wapi katika hizi ofisi ndo waweze kufaidika.
Ndio.
Na pili pia usikae Nairobi. Hello, good morning. Hello.
Hello.
Yes.
Good morning. Naitwa Robin kutoka Kakamega.
Yes, Robin kutoka Kakamega.
Nilikuwa nauliza hizi ofisi zenye mheshimiwa anasema zinapatikana kwa kila sub county ama ni kwa county tu kwenyewe head office?
Good, very good, very good.
Alright, asante sana. So nafikiri tujibu hayo Mheshimiwa Fatma Barayan, na pia vile vile ya kwamba usikae Nairobi sana. Unakaa Nairobi sana eh?
Kwanza ningependa kufahamisha wasikilizaji kwamba mimi natoka Mombasa na normally I come to Nairobi kama kuna meetings, lakini pia vile vile wakati nimeingia hii office ya Youth Fund nimeweza kutembea takriban kaunti 23 na Ottoman yuko right, Trans Nzoia sijafika, lakini kaunti zingine nimefika, na ndio maana nikiwa na kupatia mfano wa wale vijana ambao wameweza kufaidika.
Alright, amazing. Okay.
Si eti naongea tu kama story, ni kitu cha uhakika.
Yeah, umeenda umetembelea na umeona.
Naweza nimeenda nimetembelea.
Alright.
Yes. Na mwaka unapoanza tena, the financial year, ikiwa budget itaturuhusu, tutaweza kutembelea as many as possible.
Okay.
Na Vile vile ningependa kusema kwamba narudia, ofisi zetu ziko katika kila county na vile vile pia sub county.
Okay.
County kwa sababu unapata kwa ile ofisi ya youth officers wanakaa pale, lakini tuko na takriban officers wanne ama watano na huwa wamejigawanya.
Okay.
Kuna wengine wana deal na two constituencies, mwingine mmoja hivyo. So unapata kwamba huwa tunatembea katika kila sub county.
Okay.
Ndio.
Amazing sana.
Yes.
Alright, tukimalizia labda Mheshimiwa Fatma Barayan, naona dadangu Esther Kirong ameingia ndani ya studio, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3, lakini tukimalizia tu, zungumza na ule kijana, zungumza na Mkenya ambaye amekuwa akikusikiliza asubuhi ya leo. Yes.
Nafasi katika serikali za kujiendeleza kiuchumi zipo, mojawapo ikiwa Youth Fund na pia kule Uwezo Fund, NGAAF na zote.
Okay.
Na vile vile hamasisho langu kwa vijana ni kwamba mujitokeze kwa wingi.
Okay.
Iwapo mumeitwa mikutano, kuna manufaa kwenu, kwa sababu mikutano mingi ya serikali huwa watu wanashirikiana, na unapata kama vile Youth Fund tutakuwa hapo, ministries zingine zitakuwa hapo, na uwezi jua unaweza enda kufaidika kwa kujua, kupata ile information.
Okay.
You know, information, knowledge is power.
Yeah.
Ukiwa umejua kuna Youth Fund, unaweza jua unaipata vipi na unafaidika vipi.
Okay.
Na nikimalizia, mkichukua pesa ya Youth Fund, vijana wenzangu, nawaomba murudishe hiyo pesa.
Yeah. Yes.
Musisikize maswala ya saa ingine kama vile nani amesema ni pesa yetu.
Chris, si pesa,
Sio mimi
Waheshimiwa,
hapana.
ndo hao ndo wanasema, mimi ndo najua kabisa.
tujenge kwa kujenga uchumi wa nchi ni ukichukua unarudisha, mwenzako anafaidika, na tunaendelea kujijenga kiuchumi na uchumi wa nchi.
Very true. Yeah, na kina Chris na ile group yake, hii si pesa ya sherehe.
Ndiyo, na mimi nashukuru sana kuwa hapa, lakini naona muda umekuwa mchache na watu wengi wanataka kujua sana. Kwa hivyo nitafurahi nikirudi tena.
Yeah, yeah, definitely utarudi tena, tutazidi kuengage angalau tuweze kufaidisha vijana waweze kupata hii pesa.
Yeah.
Naona pia simu zimekuwa nyingi hapa, lakini tunafuata tu kwenye social media pale angalau uweze kufaidika na Youth Enterprise Development Fund. Na 22nd unasema UDA pale. Yeah.
22nd UDA 2027 pia unajua naamini nitashinda kwa sababu between now and then ni kuwa convince tu wananchi kwamba naelewa matakwa yao, na pia vile I need to have a team that is really a good team yenye imejipanga, which I already have, and of course na mtu na opponent ambao hayuko innovative, which I mean yuko tayari.
Yeah. Very true.
Ni yako mheshimiwa, inshallah. Inshallah ni yako.
Hii ni yako Mama Legit. Mbona nakuita hivyo by the way?
Mama Legit kwa sababu mimi I improve on people's livelihood. I share information through Youth Fund and through the platform I have as a politician.
Okay.
Nimeweza kuempower vijana wengi, kina mama wengi, na kusaidiana katika masuala ya uchumi, legally pia masuala.
All right.
Unajua mimi ni wakili. Kwa hivyo sisi tunasaidiana ku create awareness haki zao, yani you know.
Yeah.
So nimesaidia wananchi wengi hapa na pale kwa upande wa kisheria na vile vile upande wa kiuchumi.
Yeah. Alright.
Yes.
Naona saa 3 ndio hiyo. Bila shaka tumpishe Esther Kirong aweze kutuletea habari za sasa. Tumekuwa naye wakili Fatma Barayan, chairperson wa Youth Enterprise Development Fund. Asante wakili, tutazidi kutafutana tu engage hata zaidi.